Yanazidi kuwa mazuri.
Mtu kachezea chuma sita, kapteni.
Chuma sita. Tunashukuru Mungu kiukweli, tuwapongeze sana benchi la ufundi. Tuwapongeze benchi la ufundi kwa namna ambavyo tumepewa burudani ambayo kiukweli tulikuwa tunaitegemea. Kama mimi ni burudani ambayo nilikuwa naitamani na nilikuwa naitegemea kwa namna ambavyo wamefanya maboresho. Unaweza kuona maingizo mapya amekuja kuleta kitu kikubwa sana. Unamuona Damalo, kazi yake wengi wameiona, ana kazi chafu. Unaweza kumuona Allan Okello, Starboy, huyu kazi yake wengi wanaijua, lakini nilikuwa naamini akianza tu kazi yake atatupa kitu. Burudani tumepata. Unaweza kumuona muuaji Depu, namna yule mtu hatari. Yaani nilisema Engineer Hersi ni baba wa familia bora. Unatoka hapa unakwenda mpaka Ulaya kutuchukulia mali, unaleta mali inakuja kutupa burudani. Ameenda kuwafundisha wale waliokuwa nasema ametoka huko, sijui ana assist, sijui hana nini. Amekwenda kuwafundisha. Ni mchezaji mzuri sana. Kwetu sisi tumepata mali.
Wachezaji wapya kuanza kwenye kikosi mara ya kwanza na kuonesha kiwango bora, lakini wengine pia wamefunga na kutoa assist. Hii ina maana gani Kizinga? Imekuwa ni nadra sana kukutana wachezaji wa aina hiyo.
Hii ni ina maana kubwa sana, tena ina maana kwa sababu ya maboresho ambayo viongozi wamefanya. Hili ni bomu ambalo kuna mtu lilikuwa linamtafuta. Niwape pole sana Mashujaa, ndugu zangu wa Kigoma, niwape pole kwa sababu goli sita. Hichi kipigo kilikuwa sio cha kwao, kilikuwa kimuhusu. Hichi kipigo kilikuwa sio cha Mashujaa.
Kilikuwa kinamuhusu nani?
Hichi kipigo kilikuwa kinamuhusu Simba. Ndiyo serious kabisa, na sio yeye tu Simba. Hichi kipigo ni kwa ajili ya watu wote ambao tunakwenda kukutana nao mpaka National. Taarifa nilizonazo National mpaka sasa hivi anafanya marudio ya image. Au ni kwamba huyu naenda kukutana naye ndio yule au amebadilika.
Ashaogopa.
Ashaogopa kwa sababu goli nyingi sana. Na hata hivyo bado, kwa sababu si tuko ndani ya dirisha la usajili. Taarifa nilizozipata kwamba Engineer Hersi mpaka sasa hivi yuko nchini Morocco, anaendelea kufanya mazungumzo na mfungaji wa goli bora kabisa aliyowapa ushindi Senegali. Ndio hivyo.
Yanga imefikia hatua ya kutamba sana Kizinga.
Yaani kweli. Ni kweli. Kwa soka hili tulionyesha leo hatari. Na hata hivyo bado Diarra bado hajaingia golini. Umemwona Msheli, Diarra bado golikipa bora kwenye michuano ya AFCON aliyekwenda kuonyesha maajabu. Golikipa ambaye anarusha mpira kuliko mguu. Mmekwenda kumuona ametambulishwa jana. Lakini Diarra pia anakuja. Bado.
Kapteni, unasema hizi goli zilikuwa za Simba.
Naam.
Mashujaa ni pole kwao.
Naam.
Imekuwa rahisi sana kuitaja Simba kwenye goli sita, kwa nini?
Kwa sababu amekuwa na kiwango kibovu sana. Leo hii ukimwangalia Simba amecheza jana dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini Mtibwa Sugar anakuja kutoa man of the match. Simba akiwa nyumbani, toka lini uliwahi kuona Mtibwa Sugar acheze na Simba atoe man of the match? Mtibwa Sugar acheze na Simba, Simba aonekane ni underdog. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kiwango anachoendelea kuonyesha Simba, goli 6-7 zinamuhusu.
Goli sita.
7 zinamuhusu. Kwa hiyo wale wenye roho nyepesi, msemaji kashawaambia kaa nyumbani. Na niwaambie tu kwenye mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba, usije utasababisha wauguzi wapate shida kukubebelea kwenye machela na ambulance. Kwa mimi nawaona kabisa kuna watu tutakwenda kuwapoteza kwenye mchezo wa Simba na Yanga.